Waswahili wenzangu na kuiteni huku kupitia ukurasa wa Instagram wa Jux. Ameweza kuposti posti hii bwana, ambayo inatujuza kwamba kuna jambo zito ambalo linakwenda kutokea pale tarehe 17 tarehe 17 mwezi wa 4 mwezi huu, maana yake April 2025. Lakini pia vile vile katika posti hii bwana kaposti video fulani ambayo yuko na mpenzi wake, mkewe kipenzi kabisa, moja kati ya kapo ambayo tunaipenda sana Tanzania, lakini pia vile vile ni moja kati ya kapo ambayo inapendwa sana pale Nigeria jamani. Tunafahamu jinsi walivyokichafua huko Nigeria tangu wametoka Tanzania, wameshuka na ndege pale viwanja vya ndege Nigeria kule, jinsi ambavyo walivyopokelewa katika mapokezi yale ya kifalme kabisa jamani. Lakini katika video hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi hapa bana, hii video ukimtizama Jux hapo anacheza na mpenzi wake, lakini pia vile vile baadaye anamwaga madola, anamwaga mapesa kweli kweli, anamwaga minal ali kibao jamani. Penzi hili linapendeza kweli kweli, lakini kubwa zaidi jamani ni hiyo tarehe 17 ambayo imetufanya sisi tuzungumze leo hapa kuhusiana na tarehe 17. Tunafahamu kwamba kabla ya kutoka Tanzania Jux aliweza kukutana na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Akazungumza naye, lakini pia vile vile kamkaribisha katika shughuli zao, sherehe zao ambazo zitafanyika Nigeria, lakini baadaye itakuja kumalizika hapa Tanzania kwetu jamani. Shughuli hiyo akaipa jina la JP 2025, maana JP ni Jux and Priscilla 2025. Jamani, mwaka huu wa 2025 Jux na Priscilla wanataka waufanye huo mwaka wao wa kuenjoy tu mwanzo mwisho. Ni mwendo wa kula bata na mwendo wa kusherehekea ndoa yao. Ni nani ambaye anaweza kusherehekea ndoa kwa muda mrefu kama Jux? Mimi nadhani Jux anataka kuvunja rekodi jamani ya kusherehekea ndoa kwa kiasi, sio kwa mtindo huu jamani. Sio kwa namna ile jamani. Toka imefungwa ndoa jamani, hawa watu ni kwenda vacation, ni kwenda huku, ni kurudi huku, ni kwenda pale. Ndoa imekuwa na heka heka kweli kweli, lakini heka heka zenyewe za starehe, heka heka zenyewe za raha. Raha hizo ambazo watu wengi wakitamani, labda pengine ingekuwa wewe, labda pengine ingekuwa mie ndo na mke wangu pale, mashallah, nazunguka naye, lakini kidogo uwe na pesa. Kidogo uwe na pesa ndo unaweza ukasema hayo, ukafanya hayo yote ambayo Jux na Priscilla amefanya. Tunafahamu kwamba Priscilla ni moja kati ya, ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini pia ya watu maarufu. Mama yake ni mwigizaji mkubwa sana. Na hivi juzi kati hapa kulikuwa na uzinduzi wa filamu ya mama yake Priscilla, na ilikuwa na watu wengi sana. Tunafahamu na jinsi ambavyo walivyokichafua yeye na mpenzi wake pale Jux na Priscilla walivyokichafua katika uzinduzi huo, na watu walikuwa wengi kweli kweli, na pale ndo nilipokuja kugundua ukubwa wa Jux hapa Afrika. Kwa kweli watu wanampenda sana Jux na wanapenda hii kapo kweli kweli, na waliimba kweli kweli wimbo wa Lolofemi kama tuko Bongo vile.
Ndiyo, lakini kubwa.
Kubwa zaidi ni kwamba Mwijaku amezua jambo jamani kupitia hii post ya kina Jux hapa na mke wake. Ni kwamba ameweza kufanya repost, ameposti video ile ile ambayo Jux na Priscilla wameposti kwenye kurasa zao za Instagram, lakini akisindikiza na caption kubwa hapa chini jamani. Hebu tusome hii caption alafu tukuje kudiscuss pia, tujue hasa Mwijaku anamaanisha nini hasa kwa hili ambalo linaenda kutokea tarehe 17 pale mwezi huu wa 4 2025. Mwijaku anasema hivi: kwa staili hii African Boy Brand ikiendelea kuwepo mnite mwanga. Anasema hadi sasa kampuni ina deni la milioni 500. Kabla ya ndoa kampuni ilikuwa inamiliki hisa za milioni 500 kwenye kampuni moja kubwa ya simu. All the best, lakini tutakukopa, tupo nduguzo. Jamani, mmemsikia Mwijaku akizungumzia baada ya kuona hizo baada ya kuona post ya Jux, lakini kikubwa ni kwamba nafikiri alivyoona hizo pesa jinsi zilivyokuwa zinamwagwa hapo, lakini pia vile vile gharama ama pesa ambazo zinatumika kuanzia kwenye hizo Vacations kwenda Dubai, kwenda wapi, akampeleka sijui huku, sijui amerudi, sijui ameenda wapi, mara sasa hivi wako Nigeria. Mnadhani pesa ni za nani zinatumika kama sio za Jux? Kama sio the brand ya African Boy? Jux anamkumbusha, MWIJAKU anamkumbusha Jux hapa kwamba ndugu yangu, usipoangalia hiyo brandi ya African Boy haiwezi kuendelea kuwepo. Na ameapa jamani hapa kwamba brandi ya African Boy ikiendelea kuwepo aitwe Mwanga. Maana yake ni nini? Kwamba Priscilla anamchuna Jux? Jamani Waswahili wenzangu, na tunazungumza hapa, anachokimaanisha MWIJAKU hapa kwamba Jux anachunwa pesa na Priscilla. Mimi Mswahilina nakataa jamani, kwa sababu ukimtizama jinsi alivyo Priscilla kwao ana pesa, lakini pia vile vile yeye ni mtu ambaye pia ana pesa zake pia vile vile, ukiachana na kwao ana pesa. Kwa hiyo hapa mimi MWIJAKU sifahamu, inawezekana kweli kwamba pia anatumia pesa nyingi kweli, kwa sababu ndiyo kweli mwanaume ujue, hata kama mwanamke ana pesa bado haitoshi. Mwanamume inabidi utumie pesa. Inawezekana kwa kiasi kikubwa kwamba bado Jux anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza yale yote ambayo yanaendelea huko Nigeria. Lakini bwana, mimi kama Mswahilina nikizungumza hapa kuhusiana na hili jambo, kwanza nawatakia kheri, kila la kheri Jux pamoja na mke wake, mpenzi wake, nyonga mkaliaini wake, la azizi wake Priscilla, waendelee kudumu katika ndoa yao. Lakini pia vile vile niwadokeze tu hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 ambao ni mwezi huu 2025 mwaka huu, hiyo itakuwa ni ndoa nyingine ama itakuwa ni sherehe nyingine ambayo ya kusherekea ndoa yao, lakini kimila. Tunafahamu kwamba ndoa imefanyika Tanzania, lakini kule Nigeria bado wanataka kusherehekea ndoa na ndugu wa Priscilla. Priscilla anataka kusherehekea ndoa yake yeye na ndugu zake, lakini itakuwa ya kimila jamani. Hiyo ndoa itakuwa ya kimila. Lakini pia katika posti ya Jux jamani, katika posti ya Jux jamani, tukiangalia pale kuna gharama nyingi sana ambazo ameziorozesha pale kutokana na kile ambacho kimefanyika au kinaenda kufanyika kule kunako tarehe 17 mwezi wa 4. Ameorodhesha pale baada ya ile posti yake ambayo aliandika Two Hearts One Soul Forever to go. Ameandika bride outfits pale, ameandika mtaja mtu, yani timu nyingi jamani. Kuna bride and groom stylish, kuna stylist curator, kuna creative director, kuna makeup artist na watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. All the best Jux jamani kwa kila kitu, na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia comment hapo jamani, ni kweli Jux hizi pesa zita